Shoprite.
Mpenzi wa Hamisa Mobetto Kevin Sowax amedokeza mipango ya kufanya ziara nyingine nchini Tanzania hivi karibuni na kumchukua ili kuishi naye kabisa. Siku ya Jumatano, mfanyabiashara huyo wa Togo ambaye kwa sasa anaishi China alishiriki picha yake akiwa na Hamisa Mobetto wakipanda ndege, na kwenye sehemu ya maelezo akaweka wazi mipango yake na mama huyo wa watoto wawili. "Hamisa Mobetto, ninakuja kukuchukua hivi karibuni," Sowax alisema kwenye Instagram. Katika picha hiyo ya kumbukumbu aliyoshiriki, mfanyabiashara huyo alionekana akimshika mkono Hamisa huku akiingia kwenye ndege ya kibinafsi. Wote wawili walikuwa wamevaa nguo nyeupe zinazofanana. Sowax pia alishiriki picha nyingine ya mpenzi huyo wa zamani wa Diamond Platnumz na kutumia nafasi hiyo kueleza jinsi anavyompenda. "Upendo mmoja Hamisa Mobetto na kumiss Mon Amour," alisema. Haya yanajiri wiki kadhaa baada ya mfanyabiashara huyo wa Togo kufanya ziara yake ya kwanza nchini Tanzania, ambapo alifahamu nyumbani kwa Hamisa Mobetto na kukutana na watu wake. Kevin aliwasili nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi Agosti na Hamisa alimkaribisha na maua kabla ya wawili hao kushiriki mazungumzo na wanahabari. Katika mahojiano, Kevin alibainisha kuwa yupo Tanzania kwa ajili ya mpenzi wake Hamisa. Pia alifichua kwamba angekutana na watoto wa mwanamitindo huyo Fantasy Majizo na Dylan Abdul Nasib kwa mara ya kwanza. "Itakuwa mara ya kwanza kukutana nao na siwezi kusubiri. Huwa tunazungumza kupitia simu, kupitia video ya simu, tutakutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza," Kevin alisema. Kelvin alifichua kuwa yeye binafsi hana watoto, lakini akadokeza kuwa anasubiri kwa hamu kupata watoto kadhaa na Hamisa. "Siwezi kusubiri," alisema. Mtogo huyo aidha alifichua kuwa alikutana na Hamisa katika hafla ya faragha nchini China na akavutiwa naye mara moja. Alisema ni matumaini yake kumuoa mama huyo wa watoto wawili na kuwa na familia naye katika siku za baadaye. "Hatujui mpango wa Mungu ni nini, lakini natamani tuende kila mahali pamoja hadi mwisho," alisema. Mapema mwezi huu Hamisa alifichua kuwa mpenzi wake alirejea China kwa sababu za kikazi siku kadhaa baada ya kuwasili Tanzania. Mama huyo wa watoto wawili zaidi alikiri kwamba hakuweza kutia chochote mdomoni kwa siku kadhaa baada ya Kevin kuondoka. "Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao, yani tangu asubuhi sijala kweli kabisa," Bi Hamisa Mobetto alisema. Aliongeza, "Inabidi afanye kazi na mimi inabidi nifanye kazi, tutakutana katikati." Mimi ni Kerin Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.